Katika ukumbi wa PSSSF Commercial Complex, ambapo wahandisi wahitimu pamoja na wadau wengine katika sekta ya uhandisi wanakutana ili kuadhimisha miaka 21 toka kuanzishwa kwa mpango wa mafunzo kwa vitendo kwa wahandisi wahitimu, yani SEAP, nchini mwaka 2003 na kuzindua mradi wa kuwawezesha wahandisi wa kike chini ya udhamini wa Norway wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3, ambapo mgeni rasmi ni Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa. Katika maadhimisho hayo pia kumefanyika uapisho wa zaidi ya wahandisi mahiri ambapo ni wanufaika wa mpango wa SEAP kwa kipindi cha miaka 3. Katika kuelewa mpango wa SEAP na safari yake, msajili wa bodi ya usajili wa wahandisi Mhandisi Bernard Kavishe akaanza na kutoa wasilisho lililotoa tongotongo ya ubongo kwa washiriki kuhusu mpango huo wenye malengo ya kuongeza idadi ya wahandisi mahiri nchini.
SEAP ni kifupi cha maneno Structured Engineers Apprenticeship Program. Profesa Mwamila anasema yeye ndo alitengeneza hiyo alicoin ya SEAP. Neno la kusisitiza pale ni structured na apprenticeship. Structured maana yake kwamba ina muundo na inasimamiwa na inaratibiwa. Apprenticeship maana yake tunakupa sasa, apart from knowledge, tunakupa experience, skills and attitudes. Kwa lazima ukae na mtu ambaye ameshakuwa mahiri yeye mwenyewe, anakuambukiza ule umahiri. Ndio maana ya apprenticeship. Unaachana na darasa, unakwenda kupewa maswali na mazingira. Ni mpango wa miaka 3 na tunamtaka yule candidate wetu, yule graduate awe exposed kwenye design, awe exposed kwenye field work na awe exposed kwenye management. Mwisho wa hiyo miaka 3 anategemewa kuwa registered kama professional. Na the way it is structured ni ngumu mtu akafeli, kwa sababu tunachagua taasisi ambazo ziko busy na kazi za kiengineering, tunawaplace kule, tunampa mentor. Mentor is an already registered person of good standing, anakuwa anamuongoza. Lakini vile vile hatumwachi akasinzia. Kila wiki anajaza logbook na kila quarter anatuandikia ripoti, na ripoti hizo wanaziupload mtandaoni, na bahati nzuri na access nazo. Ripoti mara nyingi ni nzuri sana. Kwa hiyo baada ya miaka 3 atakuwa ameandika ripoti 12, lakini atakuwa amejaza logbook ya siku zote ambazo amekuwepo kule. Inapitiwa na mentor wake, akiridhika wanaiupload, inapitiwa na external examiner. At the end of 3 years anaandika ripoti moja kubwa, inapitiwa na watu mahiri watatu. Akipata kura 2 tunamregister, akipata kura 3 tunamregister, akipata kura 1 tunampelekea mapungufu yake, anaandika kurekebisha. Kwa hiyo kwa mchakato huu, ndugu mgeni rasmi, ni ngumu sana yule mtu kutokuwa mahiri unless kama ameabscond.
Mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wahandisi Mhandisi Menye David Manga anasema kuwa mpango wa SEAP wa kuwezesha wanawake ni wa awamu ya 3 kwa mwaka 2024, huku akieleza kuwa mradi huo umechangia ongezeko la wahandisi wanawake nchini kufikia asilimia 13 kutoka asilimia 3 kwa mwaka 2019 ulipoanzishwa mpango huo, huku swala la akili mnemba likigusiwa na wakongwe wa sekta hiyo.
Napenda kuhakikishia kwamba mpango huu umefanyika kwa uwazi na ndio maana unaweza kudumu na kuvutia wafadhili kuendelea kushiriki mpaka sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii pia kuwashukuru serikali ya Norway kwa kusaidia kuwaendeleza wahandisi wa kike kwa awamu ya tatu. Awamu mbili zilizopita zimesaidia kuongeza wahandisi wataalamu wa kike, kwani mwaka 2009 kabla ya kuanza kwa mradi huu wanawake wataalamu walikuwa 3% kama tulivyoona kwenye taarifa ya msajili, na idadi hii iliongezeka mpaka kufikia 13%. Haya.
Ni mafanikio makubwa, kwani wanapoongezeka wahandisi wa kike pia wahandisi wanaume wanaongezeka. Tunaahidi kusimamia vizuri ili ulete mafanikio kama inavyotarajiwa. Mgeni rasmi, tunashukuru pia Benki ya Dunia kwa ufadhili wa SEAP kuanzia mwaka 2018. Nachukua fursa hii kuomba wadau wengine wa maendeleo kufadhili mpango huu na pia kufadhili Engineering School of Tanzania. Sasa tumepata wazo hapo kwamba tuite School of Professional Engineering ili tofautishe na hizi vyuo ambavyo vina toa engineering courses.
Tukafika mahali tukaona kwamba wakina mama, mabinti, unawapeleka field kwenye SEAP, at the end of the year ukienda kuangalia hawapo. Wengine wameolewa, wengine wamejifungua, yani wamepotea. Sasa the think tank wakakaa wakasema tatizo ni nini? Tatizo likawa ni kwamba ile hela tulikuwa tunawapa ilikuwa ni ndogo sana kwa wasichana kujikimu. Lakini hata ile tulikuwa tunawapa wavulana, wanapewa wao wasichana, wanajua wavulana tena wanawapa wasichana, bado haiwatoshi wasichana. Sasa tunafanya nini? Tukawaomba wenzetu wa Royal Norwegian, tukawaeleza tatizo kwamba tuna wasichana ambao ni maengineer wazuri sana. Mheshimiwa Waziri, ukipata engineer wa kike ni wazuri mno. Lakini kwa miaka hiyo ambayo mmepangiwa na ERB, mjitahidi msome kwa bidii, mjifunze kwa bidii kusudi at the end of the time mwe maengineer wabingwa, maengineer wataalamu wazuri. Bila kusahau kwamba there is artificial intelligence coming. Nadhani iko jirani sana. Profesa Msoro ataweza kuambia baadaye akipata nafasi where is artificial intelligence na ina effect gani na ina impact gani kwetu sisi maengineer.
Wadau muhimu katika sekta ya uhandisi na mpango wa SEAP wanasema kuwa wataendelea kuwapa nafasi zaidi wahandisi wahitimu kujifunza katika taasisi zao, huku wakionyesha shauku ya kuwasaidia zaidi wahandisi wanawake ili kufikia usawa wa kijinsia kwenye sekta hiyo.
Sisi kama TARURA na kama players kwenye hii program tutaendelea kutoa ushirikiano kwa bodi katika kutoa mafunzo kwa hawa graduate engineers, na kwa sasa tunao zaidi ya 200 ambao tayari tunao wanafanya mafunzo kwa vitendo. Tunajua kwamba kuna changamoto ya allowances kama alivyozungumza Engineer Mlote, lakini hili ni jambo ambalo limeshaanza kufanyiwa kazi na nadhani bado stakeholders pamoja na serikali ni sehemu ambayo inabidi tuiangalie ili kuiweka sawa na kuondoa hii changamoto ambayo inataka kukwamisha mafunzo haya kwa ajili ya maengineers.
Sisi kama TANROADS tumeshiriki kwa kiwango kikubwa na tunaendelea kushiriki kwa kiwango kikubwa katika kukuza vipaji, talents, lakini cha msingi zaidi ni competencies. Na mpango huu wa SEAP umekubalika sana across the spectrum, hata ya wafadhili wetu. Kwa mfano tuna mradi under TANTIP. TANTIP ni Transport Integrated Project, ambapo chini ya component 3 ya Institutional Support and Capacity Building hatukuiangalia ndani tu ya TANROADS. Tukasema tutatumiaje component hii kuweza kupata wahandisi vijana. Na hivi ninavyokuambia, mwezi Disemba TANROADS tuliwaajiri wahandisi graduates 59.
Mheshimiwa Waziri, kama sekta binafsi tuna jukumu kubwa la kuwezesha mazingira mazuri ya kibiashara, lakini pia tuna interest kubwa sana katika skills development, kwa sababu sekta binafsi imekuwa ina mchango mkubwa sana katika skills development levy ambayo inalipwa kwa asilimia 3.5. Hivyo tunaamini kwamba kwa kuwapa ujuzi na uzoefu wahandisi wetu tutaweza kupunguza gharama za uendeshaji na ufanyaji wa biashara kwa waajiri wetu katika sekta binafsi. Kwa kutambua mchango wa wahandisi nchini, TPSF tunajicommit na tutazidi kushirikiana na serikali kupitia wizara yako, lakini na bodi ya wahandisi katika kuziba pengo kati ya ujuzi wa nadharia na ujuzi wa vitendo ili kuweza kupata wataalamu wa hali ya juu Na wakawa washindani katika soko la ajira nchini na nje ya nchi.
ATE itaendelea kushirikiana na ERB katika project ambazo ikizifanya. Nasi pia tumekuwa tukifanya programs mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo la kazi linakuwa na watu sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika barua ya mwaliko ERB pia walizungumza kuhusiana na swala la mafunzo juu ya wanawake wahandisi. Mkurugenzi wa ATE anasema swala hili la kufundisha wanawake wahandisi especially katika eneo la uongozi kupitia programu yetu ambayo inafahamika kama Female Future, yeye analichukulia kwa umakini mkubwa, anawashukuru sana kwa kulifikiria hilo na yuko tayari kushirikiana nanyi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba engineers ambao tunawatengeneza lakini pia wanaweza kusogea na kukua kufika katika nyanja za juu za uongozi na za kutoa maamuzi.
Mgeni rasmi, ningetamani kujulisha kwamba mwaka jana Shirika la Kazi Duniani pamoja na wanachama ambao Tanzania ni kati ya nchi wanachama walipitisha recommendation inayojikita kwenye kuendeleza ujuzi kupitia program za wanagenzi. Recommendation hii inaitwa Quality Apprenticeship Recommendation ya mwaka 2023 inayoitwa Convention Recommendation ya 208, ambayo recommendation hii inapendekeza na kuwahimiza nchi wanachama wa kazi duniani ambao Tanzania ni mmoja wao kujikita kwenye kuongeza na kuboresha mifumo ya mafunzo particularly kwenye eneo la uwanagenzi kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu kujikwamua kiuchumi, lakini pia kuwa na skills zinazowasaidia kuingia kwenye soko la ajira, lakini pia kushiriki kwenye ajira zenye staha.
Kwa upande wa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Khadija Hamis Rajab ametoa wito kwa taasisi zote za umma na binafsi kuwapa nafasi wahandisi wahitimu hao wa mpango wa SEAP kujifunza, huku naibu katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia miundombinu Mhandisi Rogatus Mativila amesema kuwa mpango wa SEAP umekuwa na mchango mkubwa katika utekelezaji wa miundombinu katika halmashauri mbalimbali nchini na miradi mingine mikubwa nchini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar kwa kushirikiana na taasisi yake ya Bodi ya Usajili Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji Majengo imeahidi kuitendea haki fursa hii kwa kuwasaidia wahitimu hao wa kike waliochaguliwa kujiunga kwenye programu kupata maeneo ya kwenda kujifunza kwa kipindi chote watakapokuwa kwenye programu hii na kuwasimamia kwa ukaribu ili kuweza kufanikisha lengo lililokusudiwa la mradi huu. Vile vile natoa wito kwa taasisi za serikali pamoja na zile za binafsi zitoe ushirikiano wa kutosha kuwapokea wahitimu hao watakapopangiwa katika taasisi zao kwa ajili ya kujifunza. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiri kwamba mpango huu utasaidia sana hapa nchini kuinua ari kwa vijana wa kike kupenda kusoma masomo ya sayansi wakiwa mashuleni na baadaye kuwa wahandisi watakaoweza kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Zanzibar hivi sasa tunatekeleza miradi mingi ya ujenzi ikiwemo ujenzi wa viwanja vya ndege, bandari, barabara za mijini na vijijini na ujenzi wa majengo ya ofisi, mahoteli na nyumba za makazi. Katika utekelezaji huu wa miradi, wahandisi wa fani mbalimbali wenye ujuzi na waliobobea watahitajika. Ninafarijika sana kuona vijana wa kike wanazidi kuhamasika kuingia katika fani hizi muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Hakika wahandisi wa kike mnafanya vizuri sana na hongereni sana sana sana. Wakati tunafurahia maendeleo haya, sina budi kuhimiza taasisi zote za serikali na binafsi kuunga mkono juhudi za serikali zetu katika kuwasaidia wahandisi wa kike kwa kuongeza idadi yao, lakini pia kuwapatia ujuzi na uzoefu na kuwawekea mazingira mazuri ya kufanyia kazi zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuweka mkazo huu ni muhimu kwani tunaelewa kuwa wanawake ni wengi kiidadi katika nchi yetu na pia ndio sehemu kubwa ya nguvu kazi. Changamoto tulionao ni kwamba pamoja na wingi wao huu bado hakuna uwiano mzuri katika nafasi za uongozi na katika wataalamu, hasa katika fani za uhandisi. Tunahitaji kuweka mkazo zaidi katika kuwasaidia na kuzidi kujenga uelewa wa umuhimu wa ushiriki wao katika fani hizi muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Tujenge uelewa kupitia shule zetu, vyuo na katika Jamii kupitia njia mbalimbali kuhamasisha vijana wa kike kusoma masomo ya sayansi na kukubali kujiendeleza katika fani hizi za uhandisi.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ni furaha kubwa kwangu kuwepo hapa leo katika maadhimisho ya miaka 21 ya mpango wa mafunzo kwa wahandisi wahitimu, yani SEAP. Ninaomba kuwashukuru kwa kuialika Ofisi ya Rais TAMISEMI kushiriki katika tukio hili muhimu sana, kwani Ofisi ya Rais TAMISEMI ni wadau wakubwa wa SEAP. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia wakala ya barabara za vijijini na mijini yani TARURA na kupitia halmashauri zetu 184 tumekuwa tukipokea mamia ya wanagenzi wa SEAP. Wahandisi hawa wahitimu wamepata fursa ya kujifunza na wengi wameweza pia kupata ajira Ofisi ya Rais TAMISEMI na kwingineko baada ya kuhitimisha mafunzo yao. Na kuhakikishia kuwa tutaendelea kutoa nafasi za kujifunza na wakati huo huo kuboresha usimamizi wa kazi zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaipongeza Wizara ya Ujenzi na Bodi ya Usajili wa Wahandisi kwa kutekeleza mpango huu kwa ufanisi mkubwa tangu kuanzishwa kwake mwaka 2003. Mpango huu umewezesha wahandisi wahitimu kupata ujuzi kwa vitendo na uzoefu wa kazi unaowawezesha kuwa na ufanisi zaidi katika kazi zao. Kama mnavyojua, Ofisi ya Rais TAMISEMI ni mtumiaji mkubwa wa wanagenzi wa SEAP. Tunategemeana sana. Wahandisi hawa wanatusaidia katika kutekeleza miradi ya maendeleo ya miundombinu vijijini na mijini kote nchini.
Ikafika wakati wa waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa kuzungumza, na akaanza kwa kusema kuwa ni wakati kuja na BBT katika sekta ya ujenzi kwa kuwafanya wahandisi wahitimu wa SEAP kutengeneza vikundi vitakavyowezesha kimtaji, kivifaa na kupata miradi itakayoongeza kipato zaidi.
Nikawaelekeza TANROADS kwenye hii local content plan. Nataka niseme kwa sababu vijana engineers mko wengi hapa. Nikaambia hawa vijana ambao wako kwenye SEAP program waliohitimu wakijibando watatu watano wakaanzisha kampuni, hawana mtaji, hawana mitambo, lakini kazi zipo, TANROADS ndiye anatoa. Nikaambia TANROADS na TEMESA, nyinyi ni mapacha ambao mko wizara moja, huyu ana mitambo, wewe una kazi. Hawa vijana tunaweza tukawabando. Sasa hii ndio ikawa ndo BBT kwenye sekta ya ujenzi. Na kwa vile SEAP ni ya kwetu wenyewe na tunaiboresha sisi wenyewe, hawa si mnawajua, mmekaa nao miaka mitatu. Kwa hiyo kwenye local content hii plani juu yake tunataka tujenge msingi wa build a better tomorrow kwa ajili ya hawa graduate engineers ambao wana profession lakini hawana ajira. Sasa TEMESA nikawapa assignment, nyinyi mna mitambo, TANROADS ana kazi. Hawa SEAP graduates wamekuwa professional, tumewaita wahandisi mahiri hapa, wamewapa mbele yetu. Ndio maana nasema hata business skills pamoja na engineering zile hesabu. Sasa mnarudi kwetu ambako pale form 2 wakati tunaachana, nyinyi mnaenda science, sisi tunaenda biashara. Sasa hivi ndio mnarudi sasa na sisi tuwape yale ambayo tulikuwa tunajifunza wakati nyinyi mnasoma hesabu.
Kuhusu swala la kuwawezesha wahandisi wazawa, yaani local content, likatolewa maelezo na Waziri Bashungwa kwa TANROADS na TARURA ili kuweka vigezo vya mikataba vinavyoendana na mitaji na uwezo wa wahandisi wa ndani.
Yaani terms of reference ukiisoma mkandarasi mzawa yani anaona yani kupoteza muda, ngoja tu hawa waendelee kuomba. Mimi nikatake trouble ya kuangalia zile conditions. Tunatenga barabara kwa ajili ya makandarasi wazawa. Sasa barabara ya kilomita 100 kama umeitenga kwa ajili ya makandarasi wazawa, ukiliweka libarabara lote kilomita 100 ukasema wakandarasi wazawa waombe, hutampata hata mmoja. Hata ukibreak into two ukasema kilomita 50 hutawapata hao wawili. Lakini nikawaambia kwenye hii labda kilomita 100, hebu tenga 10 10 uone kama utapata makandarasi wazawa. Kwa nini tusiwe na terms of reference ambazo zimelenga kweli kumsaidia mkandarasi mzawa? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan namshukuru kwa maelekezo yake, na sisi tumeona local content strategy ya kuwezesha makandarasi wazawa tuanzie kwa Waajiri wakubwa ambao ni TANROADS. Ziko barabara ambazo kwa utaratibu ambao TANROADS wanakuja nao, hakika wakandarasi wazawa wataweza kupata hizi fursa, wakiwemo makandarasi wa kike na wenyewe wana pakeji yao. Wanawake oye! Kulikuwa kuna kilomita 200, si ndio mtendaji mkuu wa TANROADS, kwa ajili ya wakandarasi wazawa, na nikawaelekeza kwamba kwenye rekodi zetu zipo barabara ambazo kilomita 10, 15, 20 zimejengwa na wakandarasi wazawa vizuri tu. Sasa baada ya kutenga mapande makubwa makubwa, angalieni namna ambavyo tunaweza tukawa tuna vipande ambavyo realistically kweli mkandarasi mzawa ukitangaza hiyo barabara tutampata.
Katika kongamano hilo pia hoja kuanzishwa kwa shule ya kitaalamu ya wahandisi, yaani School of Professional Engineers, ambapo takriban bilioni 3 zinahitajika katika kukamilisha wazo hilo lenye manufaa makubwa kwenye maendeleo ya taifa.
Nimefurahishwa sana kwamba sasa SEAP imekomaa na inaenda kuwa Engineering School of Tanzania, na hapa tumeboreshwa kwamba tuite School of Professional Engineers. Mimi nakubaliana na hii pendekezo ili kuondoa confusion. School of Engineering ziko vyuo vikuu vyetu vinatoa hizo degree. Kwaona hii ikiitwa School of Engineering inaleta confusion. Kumbe hii inapokea wale graduate engineers, inawabrush wawe professionals. Kwa hiyo na mimi nakubaliana kwamba tuite School of Professional Engineers ili kuondoa hiyo confusion. Wazo hili limekuja wakati mwafaka. Nawapongeza ERB kwa kuja na wazo hili. Huu unaenda kuwa dawa mwarobaini wa kumaliza changamoto tulizonazo kwa resident engineers na consultants katika kusimamia miradi ya ujenzi, hasa barabara na madaraja. Natoa wito kwa taasisi zilizo ndani na nje ya wizara zitakazonufaika na uwepo wa School of Professional Engineers kuiunga mkono ERB kwa kuipatia rasilimali na wanafunzi. Malengo yetu ni ifikapo Juni mwaka huu tuzindue darasa la awali la School of Professional Engineers.
Wahandisi waliopata mafunzo hayo pamoja na wale walioingia katika mafunzo hayo wanaeleza namna watakavyofaidika na mradi huo.
Zaidi ya yote unajenga mtandao ambao ni muhimu, mtandao wa kikazi. Kama mnavyofahamu, your network is your net worth, na kama hauna network ambayo ni sahihi, basi hauwezi ukafika mbali, na mengine mengi. Lakini zaidi ya yote ni washukuru sana. Binafsi nilipata kupitia huu mradi wa Norway.
Sana sana tunaingia tu na motisha ambayo tunaenda kupata mafunzo zaidi, na kwamba baada ya hapo tutakuwa professional engineer, na hata kazi ambazo tutakuwa tunazifanya tutakuwa sasa tuna ujuzi nazo na tuna uwezo wa kuzifanikisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutakuwa tuna uwezo wa kusimamia project na kushiriki kikamilifu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio.
Msajili wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania Bara, Mhandisi Bernard Kavishe, amesema kuwa mradi huo kwa mwaka unahitaji bilioni 43 kwa ajili ya wanafunzi zaidi ya 3,000 walio kwenye mafunzo kwa sasa.
Wale ambao bado wapo kwenye mafunzo ambao hawajamaliza ni kama 3,500 hivi. Na gharama kuu ya kusaidia mtu wa SEAP, gharama za ofisi pamoja na gharama za posho, ambapo kwa kiasi kikubwa gharama ni posho, kama milioni 1 kwa mwezi kwa kijana mmoja. Kwa tukipiga hesabu ya haraka kwa hao vijana 3,500 ambao saizi wapo kwenye mafunzo, tungeweza kumsaidia kila mtu tukamfadhili, tungehitaji kama bilioni 3.5 kila mwezi, na kwa mwaka tungehitaji dola shilingi 43 bilioni, shilingi 43 bilioni. Na mimi kwa nchi yetu yenye watu milioni 61 na uchumi wa kati, kupata 43 bilioni kwa mwaka na kutuzalishia wahandisi bora, sidhani kama ni kitu ambacho kinashindikana. Lakini tumefikiria mbele zaidi kwamba kama iwapo tukianza kuwasaidia na tukafanya mpango huu ukawa ni lazima kwa kila mhitimu kama ilivyo katika fani ya daktari, baadaye Tutakuwa na watu tunawafundisha 10,500 hivi katika wakati wowote ule, na hilo litatuhitaji kuwa na kama bilioni 10.5 kila mwezi, ambayo kama bilioni 120 kwa mwaka.
Shukrani kwa wadau mbalimbali walioshirikiana na bodi katika kuwapatia uzoefu mainjinia wahitimu, zikatolewa na msajili msaidizi upande wa uendeshaji wa taaluma Mhandisi Veronica Ninaluo.
Tunaendelea kuzishukuru Benki ya Dunia, kushukuru balozi wa Norway na pia kushukuru taasisi za serikali zimekuwa pia zikitenga fedha katika miradi yake. Mfano huo ufadhili wa Benki ya Dunia ulitengwa na fedha za kupitia TANROADS katika mradi wa DUTP, Dar es Salaam Urban Transport Improvement Project. Project hii ufadhili huu umeisha Disemba mwaka 2023, lakini hapo hapo pia waliweza kuwezesha andiko la naitwa Sustainability of Graduate Engineers, kwamba kuisaidia serikali ya Tanzania ili mpango huu wa SEAP uweze kuwa endelevu. Kwa hiyo napenda pia kuwashukuru taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitenga fedha katika miradi yake kwa ajili ya kuwasaidia wahandisi. Mfano TARURA imeweza kuwasaidia wanafunzi 100 na kuwalipia fedha za mafunzo. TANROADS kupitia mradi wa Kabingo Kasulu Manyovu imeweza kuwasaidia wahandisi wahitimu kwa kutenga fedha kwenye mradi ule. Kwa hiyo rai yangu nilikuwa naomba miradi hii ya maendeleo iweze kutenga fedha kwa ajili ya kuwasaidia wahandisi wahitimu.
Kwa kipindi cha miaka 21 cha uwepo wa mradi huo wa SEAP, mpaka sasa wameshatoa mafunzo kwa wahandisi wahitimu zaidi ya 12,000, huku 3,018 kati ya hao ni wanawake ambao ni sawa na asilimia 24, ambapo msisitizo zaidi katika maadhimisho hayo ukiwa katika kuwawezesha wanawake zaidi kupata nafasi katika sekta hiyo ya uhandisi.
Wahandisi, Tanzania inawategemea wahandisi, tukalijenge taifa bora na imara. Wahandisi, kwa maendeleo ya taifa letu. Wahandisi, wahandisi, kazi iendelee. Bodi ya usajili wa wahandisi ERB ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Ujenzi.